Nitakuwa sina wingi wa fadhila nikishindwa kukushukuru wewe ambaye umechukua hatua ya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Tuambaye katika soka, twende huko nchini Tanzania, Tanzania bara, tukiangalia moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri kwa sasa ni Simba Wekundu wa Msimbazi, na klabu hiyo imekuwa ni kinara katika mchezo kwa sasa ikiwa na wapinzani wao Young Africa, na wazungumzia Yanga. Klabu ya Simba ama Simba Sport Club imekuwa ni klabu pekee ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika msimu huu wa michezo wa mwaka 2019. Moja kwa moja tukiambamba mpaka katika klabu ya Simba, kumekuwa kuna taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari vingi, ni kuhusiana na Mkude yaliyoweza kumpata na kumfika akiwa katika klabu yake, akiwa anaichezea klabu yake ya Simba Sport Club. Lakini taarifa kamili kuhusiana na Jonas Mkude, kiungo mkabaji kipenzi cha wanasimba wengi, Jonas Mkude huenda akakutana na adhabu ya kukatwa mshahara pamoja na bonasi zake, na hiyo imetokea siku chache tangu ajiondoe kwenye msafara wa timu hiyo uliokuwa ukisafiri kwenda mikoa ya Mara pamoja na Kagera. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sport Extra, kiungo huyo bado anajadiliwa kwenye kamati ya utendaji ya timu hiyo. Aliendelea kwa kuongezea kuwa katika kikao hicho cha kamati ya utendaji atashirikishwa mtendaji mkuu, yani CEO mpya, kwa ajili ya kufikia hatma ya sakata hilo la kiungo huyo. Alipotafutwa meneja mkuu wa timu hiyo Patrick Rweyemamu kuzungumza juu ya hilo kuhusiana na Jonas Mkude, alisema kuwa hilo swala la Mkude lipo kwa uongozi wa juu ambalo wenyewe ndio watalichukulia hatua, sio sisi benchi la ufundi. Jana hakuja mazoezini ama kutokea mazoezini tuliweza kuyafanya uwanja wa Gymkhana, ambayo na kesho tutaendelea nayo, aliyasema Rweyemamu. Moja kwa moja katika story na habari za kimichezo, tutaendelea kukujuza na kuletea habari zote ambazo zinakuwa zina trendi mitandaoni ndani ya Bongo na nje ya Bongo kuhusiana na sports. Endelea kufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuhabarika na kupata habari zetu zote, hususan habari za kimichezo.